Sasa tuna Wakristo ambao hawana madhabahu zinazowalinda kiroho. Na ngoja nikwambie, vita ya kimadhabahu inapiganwa na madhabahu. Naomba hilo likae kwenye kichwa chako siku zote. Wewe kama wewe hauwezi ukapambana na madhabahu ukashinda madhabahu. Dawa ya madhabahu, kama kuna madhabahu, ni kujenga madhabahu. Na ndicho kilichokuwa kinamsaidia Ibrahimu. Ndio maana sasa hauwezi ukawa mkuu kama hauna madhabahu. Hauwezi ukawa mkuu kwenye biashara kama hauna madhabahu. Hauwezi ukawa mkuu kwenye siasa kama hauna madhabahu. Hauwezi ukawa mkuu mahali popote panapohitaji ukuu kama hauna madhabahu. Yaani hauwezi ukawa mkuu wa biashara kwenye mkoa wa Tabora kama hauna madhabahu ulioinua kwenye huu mkoa inayokulinda. Kwa nini? Kiroho kuna madhabahu nyingi sana ambazo zinazuia watu kuinuka. Badala yake zinawasapoti wale ambao wanazihudumia zile madhabahu. Na madhabahu yoyote ambayo hauihudumii, hiyo madhabahu itafanya juu chini kukupinga. Na kwenye familia hivyo hivyo, usipoinua madhabahu itakayoondoa ugonjwa unaowaua kila wakati, huo ugonjwa utaendelea kuwepo kwa sababu unatoka kwenye madhabahu.